Tulikuwa tumefika swali la tatu, bembea. Maskini mke wangu, kumbe ugonjwa au kumsaza mwaka baada ya mwaka. Umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo. Kwa bahati nzuri bado tupo. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri, lazima niache hii njia ya zamani na kuifuata mpya, maisha mapya. Pombe, kama anayejisemea, pombe umenichezesha kama mwanaserere kwa muda mrefu. Kwa kutoa mifano, onyesha mitindo sita katika kifungu hiki. Kwanza tuonyeshe dondoo. Niona ukurasa 70.
Siku ya pili asubuhi, kijijini, Yona yuko peke yake sebuleni, ambapo ameketi kwenye kochi. Anaonekana mwenye huzuni, anatazama hapa na pale. Yona, kwa huzuni: maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka. Umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama. Ni mwele hakika. Laiti ningejua. Jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila zilizokuja kwa furaha. Kimya. Siku hazigandi wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na wakati. Mfano wa mafuriko msimu wa masika. Kimya. Kwa bahati nzuri bado tupo. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Kimya. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya, maisha mapya. Pombe, kama anavyoisemea, pombe. Umenichezesha kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana. Siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo kwa jinsi alivyojitolea kujenga familia yetu. Anapunga mkono. Kwaheri pombe, buriani. Kimya, anafuta fikra. Baada ya muda anaingia Neema.
Kwa hivyo kwanza kuna nidaa wangu na lazima uweke kile kisishi. Kuna mbinu rejeshi. Awali niliona, anasema awali niliona kama mchezo, kwa hivyo anaturudisha nyuma au ni kisegere nyuma. Pia kuna utabiri. Utabiri yani ni kuona mambo ambayo unatabiri mambo ambayo atakuja kufanya. Kuiachia dunia tabasamu. Kwa hivyo anatabiri kuwa ataiachia dunia tabasamu. Kuna nahau, nimekata shauri, ni kule kuamua, maamuzi ya mkataa, nimekata shauri. Ritifaa, kuna ritifaa, umenichezesha kama mwanaserere. Ni pale ambapo ritifaa mhusika anazungumza na kitu ambacho hakina uhai. Si tulisoma? Tulisoma katika Chozi. Umenichezesha ni ritifaa. Tashbihi, yani anazungumza na pombe ni kama kitu ambacho kina uhai, ndio maana tunasema ni ritifaa. Tashbihi, umenichezesha kama mwanaserere. Uwaishaji au uishi. Tashhisi, kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za dunia tabasamu. Dunia tabasamu. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu. Chuku, dunia yote inatabasamu. Unajua dunia ni kubwa. Ni chuku. Kuna utoozi, silesi. Kuna tasfida au tauria. Kuiacha dunia, badala ya kusema kufa, kutoa yale makali, anasema kuiacha dunia, tasfida au tauria. Swali la ba, eleza nafasi ya msemaji katika dondoo hili. Nafasi ya msemaji ni umuhimu. Kwanza ni kielelezo cha watu katili. Msemaji hapa ni nani? Yona. Ni kielelezo cha watu katili, anampiga mkewe Sara. Anajenga Sara kama mtu mvumilivu.
Anajenga Sara kama mtu mvumilivu, yani anajenga Sara au sifa za Sara vile utasema. Ni kielezo cha wahusika wanaojutia mwishowe. Wahusika wanaojutia mwishowe, anajutia tabia yake ya ulevi. Pia athari za ulevi zinajitokeza, na athari hizi ni kama vita au ugomvi. Vita au ugomvi katika ndoa. Pia tunaona ana mlaka mwema na wenzake. Kwa hivyo ni kielelezo cha watu ambao wana mlaka mwema na wazee wenzake. Tunaona wanazungumza na kula pamoja na kunywa pamoja na Luka wakiwa na Beni. Pia anaendeleza ploti kupitia vitendo vyake vya kujuta. Anaendeleza ploti. Anaendeleza maudhui ya mabadiliko. Amesema yeye ataachana na pombe, kwa hivyo anaendeleza maudhui ya mabadiliko. Kwa unasoma swali kama umeambiwa ni kwa mujibu wa dondoo peke yake au ni kwa mujibu wa kitabu kizima. Anajenga Luka kama mbabe dume. Mbabe dume pia inaitwa nini? Taasubi ya kiume. Anaendeleza maudhui ya ukatili, tumeshasema. Kumbuka lazima utaje mfano. Eleza kwa njia tano vile mwandishi alivyoshughulikia kinaya katika tamthilia. Alama 10. Kinaya ni kinyume cha matarajio. Kwanza, Sara kutabasamu akiwa mgonjwa. Sara kutabasamu akiwa mgonjwa. Pia ni kinaya watu kuuliza atakayerithi mali ya Yona ilhali ana watoto. Watu kuuliza atakayerithi mali ya Yona ilhali ana watoto. Pia tamaa ya binadamu ni kinaya. Yaani pale Sara anasema kulingana na Sara, binadamu akitamani hii hutaka kile. Binadamu akitamani hii hutaka kile. Kwa hivyo huwa wakati wote tunaona mtu kama anatamani kitu fulani hicho ndicho anataka, lakini anasema kulingana na Sara anasema binadamu akitamani hii anataka kile. Pia ni kinaya Yona kutojua anakoweka chumvi Sara. Na ni nyumbani kwao, hajui anakoweka chumvi. Ni kinaya Yona kutojua anakoweka chumvi Sara. Pia ni kinaya Azna kuogopa ndoa. Pia ni kinaya Buju kusema Lemi apunguze alama na apandishe nafasi darasani. Ni kinaya Buju anasema kusema heri Lemi apunguze alama na apandishe nafasi darasani. Pia ni kinaya wajukuu wa Yona na Beni kutotambua wanyama wa kawaida. Yaani hawezi wakatofautisha mbuzi, kondoo na mbwa. Yaani wajukuu wa Yona na Beni kutotambua wanyama wa kawaida. Wazee kusifu wasichana wa Yona baada ya kuwakenjeli kwa muda. Hatutegemei, tunategemea wakiwakenjeli kutoka mwanzo watawakenjeli hadi mwisho. Lakini wazee hawa kusifu wasichana hawa wa Yona baada ya kuwakenjeli kwa muda. Pia ni kinaya Buju kumpenda Neema akiwa hali mahututi. Kumpenda Neema akiwa hali mahututi.